Kide baba, mwanangu, kumbe umekaa huku. Huyo mwenzako ndio yuko wapi?
Ah, wewe wenyewe sasa kaka kachanjwa kifiliwili hapo. Wenyewe hata wakashashuka boteni kote hapo hayupo.
Mwanangu jue, lakini mnakosea baba. Yaani nyie mnakuaje? Huyu mwingine akiingilia huku, mwingine anatokea huku. Akiingilia huku, mwingine anatokea huku. Hata kazi hamfanyi hapa nyumbani baba.
Sasa mshua atakasitu kama zindiko bwana tukayaomo.
Sio zindiko mwanangu Kide. Mimi baba yenu nafanya kila kitu hapa nyumbani, wakati mwingine nashinda njaa, nyewe mmetoka. Unaona ni vizuri hivyo mwanangu?
Kama nini ujue mshua? Na mwenyewe nishakueleza mimi kabala yangu au sio? Lakini naona mpaka sasa hivi sizikatiwi wala nini. Natoka chooni ujue juzi hapa na kwa hapo hiyo nakuona ile mahesabu unamtia mkwanja anajichenga anacheka tu au sio bwana? Afu ile mimi fresh tu nimechukulia poa, lakini mpaka leo wakati mimi ndo nimeanza before yani kuomba mkwanja kwako. Lakini inaonekana ile miayusho. Kwani mbona unaniletea complaint za ajabu mshua, mimi sielewi.
Kide baba, mwanangu. Unachukulia kwamba mimi kati yenu kuna yoyote nambagua? Wewe na Tatu Mahesabu wanangu wawili peke yake. Mama yenu aliniachia baba. Sasa naweza nikambagua Tatu Mahesabu nikakupa wewe Kide pesa, au nikampa Tatu Mahesabu pesa nikakunyima wewe Kide baba? Eh? Usiwe na mawazo hayo mwanangu. Lakini pia baba, nyumba hii peke yake mimi naiangalia nyumba hii kuvaa kula. Wewe Kide uiangalie nyumba hii kuvaa kula. Tatu Mahesabu pia angalie nyumba hii kuvaa kula. Fanyeni kazi wanangu.
Kwa hiyo unaona mzigo au sio?
Hapana, sikuoni mzigo mwanangu. Isipokuwa tu najaribu kuambia baba, fanya kazi kama watoto wengine. Baba, jua basi huyu pia naye mnamuonea bure. Eh? Kidodombi pesa yake yote alishatulipa baba tukala. Na kidogo ndio hiyo nilimpa dada yako kwa sababu aliniambia kuna mambo muhimu sana anataka kuyafanya. Eh? Sasa mimi nifanyeje baba? Kosa la Kidodombi ni kuahidi kwamba atalipa pesa ya jirani yake. Hilo tu ndio lilikuwa kosa.
Si tuna nyumba, yeye mpangaji tu anaweza kaondoka kaja wengine hivyo vyombo humo kama vipi atoe amesheta kule. Oa wewe boy njoo kwanza, njoo kwanza, njoo, njoo.
Unasema?
Njoo, nasema vipi kwanza?
Shikamoo mzee.
Marahaba baba.
Habari yako?
Oa wewe boy sikiliza bwana au sio? Wewe mpaka dakika hiyo ndio mbeba zamana wewe hapo mwamba au sio? Usema wewe utamlipia wewe. Alafu mpaka sasa hivi naona jia tuone mrejesho wote na mwenzio na wanajichekelesha tu hapa kila kiingia.
Mzee wangu, sikiliza. Hapa nilipo, nimetoka zangu kazini, nimechanganyikiwa, akili yangu haiko sawa. Mzigo haujafika. Naomba uniache nikalale.
Oa wewe sikiliza nikwambie uje sio ukalale. Huyu hapa muongozaji tu amiliki wa hizi mali ni sisi hapa mimi na mwanangu mahesabu ujue. Kwa hiyo unapokuambia kabisa sisi mpaka dakika hii hatuelewi ujue unatuletea complaint za ajabu hiyo unatuchanganya mwanetu.
Mzee, mimi ndo nilisema nitamlipia jirani, si ndio?
Ndio.
Nilisema nitamlipia jirani. Kama swali ni hela, Kidodombi pesa nazo nyingi. Sema tatizo, mzigo wangu ofisini hujafika. Nimekaa toka asubuhi hakuna kitu. Mzee, nimepagawa, akili yangu haiko sawa. Ina loli, ina loli, ina loli. Na kuomba nikapumzike. Kuhusu pesa mimi nitatoa.
Basi fanya hivyo mwanangu, na mwenzako naye atuelewe.
Mimi nitalipa. Sawa, mimi nitalipa.
Haya baba.
Pesa yenyewe ni ndogo tu.
Umesikia?
Mimi nalipa.
Umesikia mwanangu Kide?
Mimi ndo Kidodombi nalipa.
Fresh bwana wewe jichenke tu kwanza.
Baba.
Sawa, mimi nalipa. Mzee, niko ndani.
Haya.
Mzee Ndugubili, niko ndani. Mimi nalipa.
Baba, umemuelewa?
Nimeelewa hapa mimi simuelewi mshikaji anataka gani. Sema wewe angalia anajikuta kama unanielewa na kana watu wadonzo duanja hapo shauri yako.
Mwanangu sio hivyo tena. Mwanangu Kide.
Sema unazingua mwanangu yani. Amini yani mimi nakuchana unazingua afu unayumba. Kwa sababu mimi nishakupa maelekezo. Unaelewa? Kwamba kamwambia yule mtu mimba inatarajiwa kutolewa. Afu kule shuleni kesi inatakiwa kufutwa. Au mpaka hii kimya ji, au ndio sheka mbavuni.
Aku ataja ngaia mi aku.
Sasa kama hajakugawa mpaka sasa hivi unafanya nini? Au mwenzangu hutaki hela?
Hii nitaki hela hiyo vipi? Mimi nataka hela wewe.
Sasa mbona devera?
Sio na devela mwanangu yule, mimi nishamsomesha kashaelewa, kashaelekea kibla mwanangu, bado kuchinjwa tu. Sasa kinachotokea yani, kama ungekuwa unaona maelezo yangu mimi nilivyokuwa nampa na yeye anavyoyapokea, unaona kabisa huyu jamaa hana lengo baya, ana lengo la kutoa hiyo hela. Lakini sasa kilichotokea au kinachotokea tunachotakiwa kukifanya mimi na wewe, tuache muda uongee.
Muda utaongea vipi babu bila wewe kuongea? Itabidi uongee, sio msubiri muda uongee.
Mimi nishaongea kuimba kupokezana, sasa hivi zamu ya muda, tulia mwanangu, hizo papala noma, unatakiwa uwe mpole, bi ambo mwanangu mwenyewe, ushanielewa vizuri sijui. Unachotakiwa kuwa unanielewa mimi na unatakiwa ufollow my instruction. Mimi wewe mimi wapo watu wa kuwafanyia ubaya, sio wewe Tatu Mahesabu. Wewe vipi mwanangu unanituletea mambo kama hayo mimi rafiki yangu?
Muone ana zamana. Hii wewe kakomelani muone ana zamana. Muone ana zamana siku zote. Na kama umeila ndugu yangu mwenyewe unanielewa, nitakupa zamba kati.
Zambaka tunampa nani?
Hey, nakupa wewe.
Afu hiyo mikwala yako kuna watu wa kuwapiga mikwala, sio mimi mwanangu.
Ah.
Wapo watu wa kuwapiga mikwala, sio mimi. Mimi nakujua inside out, nje ndani, juu chini, long time ago, long time kitambo, mimi nakuelewa. Kwa mikwala angalia tu wa kuwapiga, wewe ulikuwa una tatizo la kutoka damu puani.
Unatamba wewe. Kwa na nikikuzingua na kunipiga ngumi nitoke damu puani.
Mimi naangalia point of no return. Kipindi nakupiga ngumi wewe, hata ukija ukipiga nyingi nyingi tayari wewe unatoka damu. Ukitoka damu tu kosa ushindi napewa.
Nachukua tofa na kugonga nalo la kichwa.
Kipindi hicho unatoka damu.
Ah.
Kipindi hicho unatoka damu.
Ah.
Karibuni.
Asante.
Oh, Mima.
Mama.
Habari za nyumbani?
Salama, shikamoo.
This is mama.
Salama, karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, naona papa usafi.
Si unajua tena mwanangu. Karibuni sana.
Asante mama.
Karibuni ndani.
Panatosha nje. Mama ndani, asante. Panatosha nje.
Basi tutafunga funga hewa tu hapa.
Haya basi kaeni hapa. Msisimame jamani, mkaninyima riziki zangu.
Mama, huyu ni mpangaji mwenzangu, anaitwa Kidodombi. Ni mtu mzuri sana, afu ni mtu mcheshi, mstaarabu. Naishi naye vizuri tu pale nyumbani. Kidodombi, huyu ni mama yetu.
Mimi nashukuru kukufahamu. Karibu sana.
Asante mama.
Yaani huyu ni mtu ambaye anasaidia sana shida zangu. Kama mama yangu mjini hapa, kwa na shida yoyote, hata siku yake kianguka, nikiacha chochote kitachonikuta, basi ukimbilie hapa. Ndio sehemu ya kwanza kabisa. Pia ni mtu mzuri tu, anasaidia matatizo yetu mara nyingi sana. Kwa karibu sana kwake.
Ah, mama, kwanza hongera sana. Endelea kuwa na moyo huo huo. Mungu atakulipa. Yaani ucheshi wako, ukarimu wako, ulipwe hapa. Utalipwa kesho hela kwa Mungu.
Amina.
Kuwa na moyo huo mama. Nashukuru.
Sasa mama, nimemleta ndugu yangu hapa, ana matatizo yake. Ana shida, amenifuata, amenielezea mimi. Na mimi nikaona sababu nakaa naye vizuri, sina uwezo wa kumsaidia, lakini nikasema nina uwezo wa kumsaidia. Nikaamua nimchukue, nimlete kwako. Kwa hiyo basi mamangu, naomba umsaidie. Kidodombi, karibu.
Mama, na shida kubwa mwanao. Nimezunguka kote, nimekosa. Lakini mima akaniambia nije kwako na kuomba mama, msaada wako muhimu, nisaidie. Nimekwama, nimenifikia hapa, niokoe.
Mama ana shida ya kama milioni 1 hivi.
Kwa sasa mwanangu, hali ni ngumu. Ni ngumu kuliko unavyofikiria. Yaani mtazamo wako wewe ni tofauti kabisa mwanangu. Hali ni ngumu sana. Hapa ninavyokuambia, Masika kule kadaiwa kodi ya nyumba, ataka kutolewa vyombo, kaja huku kukopa. Bi Halima ana harusi ya mwanawe, pia kaja kukopa. Mwansada tangu ulipokopa naye mpaka leo hii hajali. Kwa hiyo mwanangu, sikukatalii, lakini hali yangu baba si nzuri kwa sasa. Naomba unisamehe sana mwanangu.
Ni kweli najua kazi yako kwamba ukae na pesa, lakini mama ana shida kweli yani. Yaani na mimi nimezunguka naye ndo msaada mwisho kwako.
Wote kama kuna kiasi chochote kichobakia hivi yani, saidie tu.
Kwani ana shida gani?
Mama, na shida kubwa mwanao. Mzigo wangu umekwama bandarini. Natakiwa nikaugomboe. Na nikichelewa unabinafsishwa. Mama, nisaidie mwanao. Na shida.
Mimi uwezo wangu ni 700,000 tu. Lakini pia isije ikawa kama vile vya Mwansada. Hapa unavyoniona hivi, nimechelewa kufanya usafi, unavyoniona natoka kwa Mwansada nimempelekea defender. Hivi hapa nishamwacha polisi. Kwa hiyo ninachokitaka ni uaminifu. Kilichobakia hapa babangu ni kuandikishiana.
Haina shida.
Mama, naitwa Kidodombi. Ananijua mima. Mimi sio tapeli, sio dhuluma mama.
Kweli.
Niamini,